Samahani dada,
Bila samahani.
unaitwa nani?
Naitwa Zu.
Zuhura. Wow, jina lako zuri. Mimi naitwa Mr. Mdoli. Jina maarufu mtaani unaweza kunipata kwa Sam. Samahani lakini Zuu. Unajua wewe ni mzuri.
Kwani
Yaani wewe ni mzuri tangu kuangalia kwenye moyo wangu una fit. Nimetokea kukupenda sana.
na ufupi huu?
Sasa kwani mapenzi yana cha urefu? Si unaona watu wazima wanapendana kabisa.
Nikuulize kitu.
Yes, unaweza kuniuliza.
Unanipendea nini?
Unataka nikupe sababu za kukupenda wewe?
Mm.
Una sababu nyingi tu za mimi kukupenda wewe.
Hodi.
Karibu.
Asante. Habari yako?
Salama.
Mzima?
Mzima, shikamoo.
Marhaba. Naona mazingira ni mazuri.
Jukumu la mwanamke.
Okay. Mume wako yupo?
Ah, hapana, mume wangu atoka.
Ametoka. Okay. Sasa sijajua kwamba mnafikiria nini kwa sababu saizi ishapita miezi 3. Alafu hampigi simu wala hamuongei kwa habari ya kodi. Mmekaa kimya.
Sasa hapo mimi nilikuwa tunaomba kitu tusaidie kwamba mume wangu akirudi, mimi nitajaribu kuongea naye alafu tuone tunafanya.
Unajua yani nyinyi hamuelewi nini maana ya ubinadamu. Umenielewa? Kwa sababu mngekuwa na ubinadamu, mngekuwa mnapiga hata simu kwamba mzee wetu tunaomba tuvumilie kidogo.
Hapana, sio hivyo, ila katika harakati za mazungumzo kwenye hii swala la simu, mimi namba yako sina. By the way, mume wangu mimi namba simu yake imepotea. Kwa akapoteza kila kitu. Kaanza upya. So akirudi mimi nitajaribu kuongea naye alafu tutajua kutafuta.
Sasa sikilizeni. Leo juma ngapi? Jumanne. Alhamisi nakuja nikute hela. Sawa? Zaidi ya hapo kutakuwa hakuna maelewano. Sawa? Kwa hiyo mume wako akija, mwambie kabisa mwenye nyumba alikuja. Sawa eh?
Sawa, tumekuelewa.
Mfikishie ujumbe.
Sawa, zimefika hizo. Haya masuala ya kodi haya yatatufikisha pabaya. Mungu tusaidie tuweze kulipa kodi ya watu.
Mimi nimekupenda sana. Yaani kiufupi nimekupenda sana, nimekupenda sana Zuu.
Vinaisi tena
Mimi nakupenda.
Hauwezi kunipa siku mbili tatu nifikirie?
Fipa boy bado on the track.
Siku mbili mara moja Zuu, kweli? Huoni kama hizo siku ni nyingi sana au wewe unaziona ni ndogo?
Sina pesa mfukoni, la kweli penzi napata kwako.
Sawa, tusizunguke sana, nikubalie.
Kisima cha mapenzi malavi nishazama mamilo, moyo wangu na nafsi vimeshalegea kwako.
Kubalia. Kweli? Serious. Asante na enjoy sana kuwa na wewe. Na kukabidhi hisia zangu, kwa hiyo take care, naomba sana.
Napenda sana
Penda pia.
Kweli.
unavyoonyesha upendo wako, koti kwenye baridi unanifunika, nikiwa ninaumwa dozi
Mashallah. Naomba uniamini kwa hilo. Nakupenda na sitokufanya ujute kuhusu kuwa na
Kweli?
unanipa, sukari mimi chai
yes. Tunaweza tukakutana baadaye.
Ndio.
unanikoleza, weni pumzi mimoyo unanikosha.
Mida ya saa ngapi utakuwa huru fresh?
Kama saa 7 na nusu.
Si mrefu si mfupi ni wakati, si mweupe si mweusi ni wakati, akitabasamu kimwona ni pisikali, moyoni mwangu ananipa hadhi.
Saa 7. Basi samahani, kuna sema nitakupigia simu sisi mbona? Naomba simu nikupe namba yangu.
Si mrefu si mfupi ni wakati, si mweupe si mweusi ni wakati, akitabasamu kimwona ni pisikali, moyoni mwangu ananipa hadhi.
Asante sana. Baadaye nitakuzawadia zawadi yako. Sasa hivi sitakupa wala sitakuonyesha kwa sababu ndo tunakutana, ila baadaye nitakuzawadia, okay? Kwa basi.
Mwingine kama yeye sijamwona bado, bado visiwani mpaka bara bado, bado mwingine kama yeye sijamwona bado, bado visiwani mpaka.
Sasa sijajua kwamba mnafikiria nini kwa sababu saizi ishapita miezi 3. Alafu hampigi simu wala hamuongei kwa habari ya kodi.
Sasa hapo kwenye kodi mume wangu mimi ametoka. Labda akirudi nitazungumza naye alafu yaani kwenye mawasiliano hapo kwanza tunaomba tusame tuwie radhi tu. Mimi namba yako sina, alafu mume wangu simu yake ilipotea. Kwa kila kitu alianza upya.
Sasa sikilizeni.
Pita, nipo sebleni. Karibu.
Sana. Mbona umekaa kinyonge sana vipi?
Poa.
Shida nini? Mbona sijakuzoea ukiwa hivi? Mke wangu.
Hamna changamoto tu za kimaisha.
Anyway, hivi Eva yuko wapi? Mbona sijamuona mwanangu toka asubuhi?
Eva alienda shule asubuhi ila hajarudi mpaka sasa hivi.
Tena shule hajarudi sasa hivi? Saa 9.
Saa 9?
Si saa, ngoja nikwambie. Saa 9 hii. Sio na sio kawaida yake.
Sasa katika hapo sijui uko shuleni kuna changamoto gani mpaka sasa hivi hawajarudi.
Na sio kawaida yake. Panja inaniuma kwanza. Hivi umepika chochote huko ndani? Maana na njaa hapa mke wangu.
Wewe tena. Nilitaka kushangaa utoke unakotoka, urudi hapa, usidai kusema kwamba njaa inakuuma.
Mke wangu sijala toka asubuhi.
Sikia, achana na mada za njaa. Hivi unajua kwa nini nimekaa hapa kwa unyonge sana? Kwamba sina amani wala furaha. Nadhani haujui. Sasa ngoja nikwambie. Baba mwenye nyumba akatoka hapa. Amesema hivi, Alhamisi anatia timu hapa. Nini?
Baba mwenye nyumba tena?
Yaani ametoka hapa, amefoka. Kaongea maneno makali, yani kiasi kwamba mimi nikashindwa cha kujibu. Aikute hela yake. Sio sijui umeelewa.
Umenichanganya tena. Kwa kasema Jumaa Alhamisi ndo anarudi tena.
Mapema sana. Yaani sisi kabla hatujaamka ikashafika mlangoni.
Sasa tunafanyaje mke wangu? Ndo kama vile bado sielewi sasa hivi. Sielewi chochote hapa. Kwa hiyo tunafanyaje? Akija hiyo Alhamisi tunampa nini?
Ha? Mimi tena?
Ni mambo ya kushauriana.
Sikia.
Inabidi unipe mawazo basi.
Yaani sikiza nikuelekeze. Tuna miezi 3 hatujatoa kodi. Yaani hapo labda umpigie. Nyie najua wanaume hamwezi kushindana. Mnaweza tu mkaongea mkaelewana kwamba labda umwambie tuvumilie hapa katikati. Si unajua tena tuna changamoto, yani kazi hauna. Maisha magumu.
Hayo maneno naongea wewe, lakini yeye sasa wewe unamjua vizuri baba mwenye nyumba. Ile kodi iliyopita wewe mwenyewe uliona.
Na ndio maana nakwambiaje? Ndio, na ndio maana nakwambiaje? Unatakiwa umpigie simu, uongee naye. Umwelekeze.
Ndio shida mwenye basi nazidi kuchanganyikiwa kabisa. Unajua nimechanganyikiwa.
Najua lazima uchanganyike kwa sababu ni kazi hakuna, hela hakuna, hali tete humu ndani. Kwa mtu kuchanganyikiwa lazima.
Au sikia sasa, maana sasa hivi bado sielewi. Akija Ijumaa mwambie mimi sipo, mimi nita kidogo.
Sio Ijumaa. Yaani kabisa tunasogeza siku mbili, kumwambia Alhamis. Yaani hapa tuna siku hii tuikate kodi ya miezi 3.
Siku moja. Kesho nitakuwa kwa msela. Kwa akija kwa jamaa wangu fulani, akija mwambie hivi bwana akatoka bado hajarudi.
Ha? Yaani tena
Sasa wewe tunafanyaje? Sasa wewe ukiangalia hapo tunafanyaje? Tunaweza tukafanyaje hapo?
hapana. Yaani leo kaja nimemwambia umetoka. Afu tena hiyo Alhamisi aje? Haileti maana. Hata kama hatuna hela, usimkimbie.
Hebu ngoja kwanza, nipo ndani hapa mara moja.
Sawa. Haya maisha haya. Ila Mungu yupo. Tutapata tu.